Hey, Suma. Hey, Suma JKT. Hey, Suma, Suma. Hey.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, nyuma yangu ni jengo la halmashauri ya mji wa Ruangwa, ambapo jengo hili limejengwa na SUMAJKT Ujenzi Kanda ya Kusini. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Mheshimiwa Frank Chonya amesema kwamba jengo hilo limekuwa mkombozi kwa watendaji wa halmashauri hiyo, ambapo limewaongezea ufanisi katika utendaji wao wa kazi za kila siku.
Jengo hili kama mnavyoona, moja ya majengo bora. Ukiingia humu ndani unaweza kuona kama kwenye ofisi nyingine bora za kwenye ukienda Dar es Salaam kwenye mawizara, Dodoma kwenye mawizara, lakini ukitoka nje unajua kama niko Ruangwa. Ofisi jengo hili jengo kubwa lina accommodate watumishi wote. Hapo awali tulikuwa tuna jengo liko nyuma yetu ya jengo hili, lilikuwa linachukua watumishi wachache na wengine walikuwa wanakaa ofisi za ujenzi nje kabisa. Kwa hiyo mawasiliano yalikuwa yanachukua muda mrefu sana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Idara kama tatu zilikuwa ziko nje ya ofisi ambayo tulikuwa tunaitumia. Lakini leo ofisi zote, na tumewakaribisha wenzetu wa TSD, tumewaleta hapa cha daktari mganga mkuu ana ofisi hapa, wote tumepata ofisi, kila mtu ana ofisi yake hapa. Kwa hata mawasiliano yanakuwa ni haraka kwenye kuhudumia wananchi wetu. Unaenda kule, nenda ujenzi, kibali cha ujenzi, anazunguka wananchi, lakini wananchi anapata huduma zote sehemu moja. Jengo hili na ubora wake mnaoona limejengwa na kampuni ya SUMAJKT, mabingwa hao. Na SUMAJKT kama mnafahamu hawajajenga jengo hilo, wamejenga Mbinga, Ruangwa, Kibaha, na nafikiri na sehemu nyingine ambazo sijaweza kuzitambulisha. Lakini leo SUMAJKT wanajenga Liwale, ofisi ya mkuu wa wilaya, wanajenga pale Mtama, jengo la halmashauri. Maanake SUMAJKT sasa ni of course ni chombo cha serikali, ni chombo ambacho sasa kinaweza kuwa ni mkombozi kwenye kujenga majengo bora ya serikali. Kwanza hata bei zake kwenye kujenga, ukienda kwenye POQ hazina ukubwa kama tumempa mkandarasi mwingine wa nje ambayo yuko nje na serikali. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi, lakini limejengwa chini ya usimamizi wa mkandarasi mshauri Biko. Sasa kama mnavyoona hili jengo sasa hivi watumishi wana amani, ukimwona mtumishi ana furaha, lakini majengo sasa yamekuwa mazuri, watumishi wana amani, wakuu wa idara wana amani, na takriban ofisi kama 5 za wakuu wa idara ni self contained, zina vyoo ndani. Na haya yalikuwa ni majadiliano mwishoni, zilikuwa kama store, lakini SUMA kwa usikivu walikubali maombi yetu kwamba tubadilishe ziwe ni vyoo ili walikuwa idara wasichanganyane na watumishi kule. Sasa tunaendelea vizuri, tumepokea hili jengo mwezi wa 4 na mwisho wa maangalizo ni mwezi tarehe 30 mwezi wa 4, tuko dakika za mwisho. Tulipopokea ilikuwa na vitu vidogo, hasa masuala ya maji kwa kinini, lakini tunashukuru sana SUMAJKT baada ya kuwajulisha walituma timu ya wataalamu, wamefanya marekebisho yote. Hata humu ndani watu wa shida ya umeme, yani ukiwasha hisia waki communication sio nzuri, lakini wamerekebisha kila kitu. Hatuna dosari ambayo tunayo hata moja. Ushauri wangu kuna watu washakuja wakaangalia jengo, wanatoka Songwe, wakasema kweli jengo limejengwa kwenye viwango vikubwa sana. Kwa hiyo yangu ni kwamba Watanzania muwe watu wa serikali, sio watu wa serikali, tuitumie SUMAJKT kwenye kujenga majengo yetu, kwenye kufanya shughuli zote zinazohusiana na ujenzi wa aina mbalimbali. Kwanza wanashauri vizuri, kwa sababu ni imani kwamba ni chombo cha jeshi. Chombo cha jeshi kinatamani kazi watakayofanya iwe na viwango na ubora, kwa maana ya usalama wa mradi wenyewe, usalama wa watu watakaoenda kutumia ule mradi ule. Kwa hiyo nashauri wa Tanzania, wewe uwe mtu, uwe ni majengo ya serikali au majengo binafsi, tutumie SUMAJKT, ni chombo sahihi. Na hili jengo sasa linamsubiri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio, yani ni size ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kulifungua. Tumeanza kukaa, tunaomba dua kila siku Mwenyezi Mungu asaidie rais wetu atakafanya ziara tu mkoa wa Lindi, ndio atakuja kufungua jengo hili rasmi, na imani siku hiyo ndugu.
Ndugu zangu SUMA mtakuwepo, tutakuwa pamoja. Lakini Kanali Mwamfupe atakuwepo kwa sababu alisimamia kwa karibu sana, na nafikiri bado wakati wanafanya kazi walitusaidia sana. Shughuli nyingine ndogo ndogo za kawaida mlipokuwa na vyombo vyao ziliweza kusaidia, zilikuwa ni utatuzi wa shughuli nyingine, kwa sababu wote ni serikali. Kwa hiyo na imani SUMA ni chombo sahihi.
Kwa upande wake, afisa utumishi wa halmashauri ya mji ya wilaya ya Ruangwa, Sekieli Mupelo, amesema kuwa jengo hilo limewasaidia hasa katika utendaji kazi, kwani kwa sasa idara zote zipo katika sehemu moja.
Katika jengo hili kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia pamoja na Makamu wa Rais Philip Mpango pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kutupa nguvu kubwa kwa ajili ya kutujengea jengo hili jipya ambalo limetuongezea mno ufanisi wa kazi. Lakini pia tunashukuru SUMA JKT kwa ajili ya ufanisi wao wa kazi wa kutujengea jengo imara ambalo mpaka sasa hivi tumeanza kulitumia, na jengo hili limetusaidia hasa katika sekta ya ufanyaji kazi, kwa sababu mwanzo tulikuwa tupo maeneo mengi mengi, idara nyingi ziko tofauti tofauti, lakini jengo hili limefanya idara zote zikae sehemu moja. Kazi zimekuwa ni rahisi katika utendaji na watu tunawahudumia vizuri wananchi. Inakuwa ni rahisi mwananchi kutoka ofisi moja kushuka ofisi ya pili, anamaliza huduma zake katika eneo moja, tofauti na kipindi cha nyuma unakuta mwananchi anaenda ofisi nyingine iko huku, anashuka anarudi kwa mkuu wa wilaya huku, anarudi kwa huku, yani ofisi nyingi ni nyingi. Lakini kwa sasa hivi tumekuwa tuko sehemu moja, hatuko tena scattered, kitu ambacho tunafanya kazi kwa ufanisi mno na kinatufanya wakati mwingi hata unatamani kukaa kazini kwa sababu maeneo ya kazi yako rafiki.
Naye mkuu wa idara ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu katika halmashauri ya wilaya ya Ruangwa, Maisha Selemani Mtipa, amewashukuru SUMA JKT kwa kujenga jengo la kisasa ambalo limezingatia viwango.
Ni jengo ambalo limejengwa na serikali, ni jengo la halmashauri ambalo limejengwa na watu wa SUMA JKT. Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha zaidi ya bilioni 3 ambazo zimewezesha kujenga jengo hili. Lakini nisimshukuru rais pekee, nimshukuru wasaidizi wake ambao wanamsaidia kila siku. Nimshukuru makamu wa rais Mheshimiwa Philip Mpango, nimshukuru mbunge wetu wa Ruangwa ambaye ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo amesimamia upatikanaji wa fedha hizi. Kwa hiyo mimi ni shukuru serikali, lakini vile vile ni washukuru watu wa SUMA JKT ambao wamejenga jengo la kisasa, limezingatia viwango vyote na liko katika standard ambayo sasa hivi tunatakiwa watumishi tuwepo. Baada ya kujenga jengo hili limetusababishia watumishi sasa tumekuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi, tumekuwa na motisha kubwa. Mwanzo tulikuwa na watumishi ambao walikuwa wanakaa katika maeneo mbalimbali, lakini kutokana na jengo hili ukubwa wake limekusanya idara zote, watumishi wote wa makao makuu wako hapa na wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tushukuru serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Dr. Samia Suluhu kwa kutupatia hizo fedha ambazo zimeweza kutujengea jengo hili ambalo sasa hivi tunalitumia.
Mtazamaji wa SUMAJKT Online TV, kama ulivyoona hili jengo la halmashauri ya mji ya Ruangwa, ambapo jengo hili limekuwa ni kivutio kikubwa kwa wananchi na watendaji wa serikalini kuja kufanyia kazi katika jengo hili. Nikiripoti kutoka hapa Ruangwa, Sajini Hemed Athmani, mkono wa kamera ni Sajini Paulo Misana. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, YouTube, Twitter na Instagram.